Nderemo zimetawala anga katika chuo anuai cha kitaifa cha Bungoma baada ya chuo hicho kupokea basi mpya lenye viti vya abiria 67 lenye thamani ya shilingi milioni 11. Basi hilo limepokelewa kwa furaha kubwa na likatakaswa na Padre Pius Luhale wa kanisa Katoliki. Mwalimu mkuu wa chuo hicho Daktari Godfrey Murunga ameeleza umuhimu wa basi hilo katika kusaidia shughuli za usafiri wa chuo na kuwafaidi wanafunzi na jamii ya chuo kwa ujumla.
Yeah, today we are a happy family, we are an excited family for this rare achievement of receiving an ultra-modern Mercedes-Benz bus of capacity 67 passengers, just to boost our mobility around in terms of trips, academic trips for the students, to have hands-on experience in industry, trips to participate in co-curricular or support activities which are equally, we are ready to partner with the community in their needs for means of transport. We encourage them to approach us whenever need arises. We would be available and we would be ready to help them.
Wanafunzi wa chuo hicho wameonyesha furaha yao baada ya kupokea basi hilo, wakisema kuwa litawasaidia sana katika safari zao za kila siku.
So sisi kama wanafunzi wa Bungoma National Polytechnic tuko na furaha tele, yani tele kwa mwalimu wetu mkuu kwa kutufanyia mpango ili basi yetu ikafika hapa leo. Tumeisubiria kwa mawiki karibu kadhaa hivi na sasa leo tumeipokea hadi tumekunywa soda. Sasa mimi langu tu ni kuambia wanafunzi wenzangu, acha tutimize heshima kwa mwalimu wetu mkuu na tukampe nafasi ili akaweze kutimiza wajibu aliotuambia, na sisi tunamuomba tu, yani mwaka huu ikienda kuisha tupate graduation kwa shule, alafu pia shule pia nayo itusupport kama si wanafunzi, to avoid mambo za repercussions, tuzi avoid, yani tuwe kama watu wakubwa.
Hii ni furaha mbwito mbwito. Hata mimi mwenyewe mheshimiwa sijaipanda basi. So principal amefanya jambo, ndapanda basi ya kwanza.
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Bungoma.